Unaikumbuka ziara ya IShowSpeed ambayo alifanya hapa Afrika, mtengenezaji huyo wa maudhui kutokea nchini Marekani, ambapo mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2025 mpaka mwezi Januari mwaka 2026 alitembelea takriban maeneo ama mataifa 20 hapa Afrika, yakiwemo Ethiopia, Kenya, Nigeria, South Africa na mengineyo, na kuweza kufana pakubwa sana, hasa kwa kuwepo kwa mwitikio mkubwa wa wananchi kwenye kila taifa, lakini pia kuwa na mvuto kwa hatua hii kwa kutazamwa zaidi na wakazi wa nje ya Afrika, hasa kujifunza mengi na kuwepo kwa utambulisho kwa yale ambayo wengi walikuwa yafahamu ambayo yanapatikana kwa hapa Afrika. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, Seun Kuti siku ya jana alipokuwa live Instagram ameweza kufunguka haya ya kwamba ziara ya IShowSpeed ilikuwa ni ya kimkakati na kwamba alikuwa spy, yani alitumwa kwa hapa Afrika na Elon Musk kwa ajili ya kufanya uchunguzi kubaini uwezo na nguvu ya satellite internet yake ya Starlink, namna ambavyo inafanya kazi kwa hapa Afrika, na kwamba ziara hiyo ilikuwa sponsored na Elon Musk mwenyewe. Seun Kuti, msanii wa muziki kutoka nchini Nigeria na pia mtoto wa the late Fela Kuti, aliyasema hayo baada ya kudai ya kwamba aliambiwa na mmoja wa watu kutoka kwenye timu ya IShowSpeed mwenyewe kuwa huu ni mpango wa Elon Musk kwa IShowSpeed kuja Afrika kwa ajili ya tour yake ambayo alikuwa live kila taifa ambalo alikuwa anahusu. Seun Kuti katika maelezo yake anadai ya kuwa timu ya IShowSpeed ilimtafuta kwa ajili ya kumfanya kuwa moja sehemu ya content pale ambapo angetua nchini Nigeria, lichokuwa baada ya mawasiliano na kukubaliana, lakini haikuwezekana, na pia kuponda baadhi ya vitu ambavyo havikwenda sawa, hasa kwenye live stream ambayo IShowSpeed alifanya kwa nchini Nigeria, baadhi ya mambo kutokuwa sawa, hasa kwa ignore content creators ambao walihitaji kutengeneza naye linki. So sikia hiki ambacho anakisema hapa, licha kwamba baadhi ya watu baada ya taarifa hii kuweza kusambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, kila mmoja ameweza kulisema la kwake, and wengi wakisema kuwa licha kwamba live za Seun Kuti huwa anatumia kwanza bangi, lakini kwa namna fulani ni kama anakubaliana na hili. So sikia hiki ambacho anakisema hapa.
Connection we don't make. You can't know the deals they are making behind the scenes. You can't know the people they are talking to behind the scenes. You just think they're coming to talk to you. But they have agenda. They all have their agenda. After Speed, I Show Speed has been in. I thought I was going to meet I Show Speed. The promoters call me. The producers of the tour call me. People will follow them. Hey, want to see you. Want you to be. I agree. I thought there is a no call me again. I was wondering, this guy not even my friend. I don't want to mention name. You don't call me again. They don't come shrine again. What is why they do like this? I can't message him. He don't answer me. After the whole thing, he can't send me some yeah message. Well, you know, people concern me too much. I show speed. I no show speed. I didn't really mind. Okay, I let it go. Fine. Only to find out day before yesterday that Elon Musk was the one that sponsored that whole thing to know where in satellite. That's why they go. They want to go bush and corner where in satellite they don't reach for Africa. So all that was a spy job for Elon Musk. It was nothing but a spy job. They know when they bring any of these monkeys that we jump and follow, we don't ask them questions because we go not put out for news first. Say they pay him $20 million, $200 million. It don't dey news. So there's no need to question. Say, oh, what do they do here? What is this? What are you really doing here? Nobody's going to ask that shit. Nobody's going to ask that shit. Everybody's going to keep quiet and hail him. And we'll have our own people pursuing him with horse. He will snub them. And we'll still blame our own content creator. That why you have to go meet her like that. How?